Vyema tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua, lakini ni vyema ukatambua jambo lolote linalofanywa na binadamu halikosi mapungufu, na ndio sifa mwanadamu. Mwanadamu hakukamilika. Kinachotakiwa kwa mwanadamu ni umakini wa kile anachokifanya. Akizingatia kile anachokifanya kwa kuwa makini, anaweza akatengeneza jina zuri kwa sababu ana umakini wa kile anachofanya. Lakini anayethibitisha umakini ule si binadamu mwenzake, ni Mungu tu. Mungu akitaka uweze kufanikiwa kwenye kile unachokifanya, utafanikiwa. Mungu hakutaka, hautofanikiwa. Kuna tabia za binadamu ambazo haziziwiliki au hazieleweki. Kuna mtu ana tabia fulani tofauti na kazi yake, ana tabia fulani inaweza ikawa ni nzuri kwa jamii na inaweza ikawa mbaya kwa jamii, lakini unachofanya unachojua, unachotaka kufanya unachojua, tafsiri yake lazima ujiepushe na mambo ambayo yatavuruga heshima yako, utu wako, yataleta matope kwenye kazi utakayoifanya. Hili ni jambo la maana sana katika safari ya maisha. Lazima ujue ulipotoka, ujue ulipo, uwe makini wapi unaelekea. Ukiwa makini wapi unapoelekea, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Ukitizama Afrika, tatizo kubwa la Waafrika, sio nchi moja tu, nchi zaidi ya moja za Afrika, ni wachache sana wanapiga hatua kwenye masuala ya kiuchumi. Na lazima utambue uchumi ndio unaweza ukakuwezesha ukaangalia safari yako ya afya iko namna gani, kwa maana ya kujipima kila baada ya miezi 6, mwili wako unashambuliwa na nini, mwili wako una tatizo gani. Hili ndio jambo la maana na la muhimu katika safari ya maisha. Lakini uchumi wako ukiwa sio rafiki, huwezi kula vizuri, huwezi kuvaa vizuri, huwezi kuishi vizuri. Maana hiyo afya yako haitokuwa vizuri kwa sababu kuna tatizo la ukosefu wa uchumi. Kwa nchi nyingi za Kiafrika zina saratani hiyo ya kutokuwa na uchumi rafiki kwa mmoja mmoja. Wewe huko mjini inawezekana ukawa na uchumi rafiki au na mazingira rafiki, lakini mtizame mtu aliyokuwa kwenye wilaya au vijiji, maisha anayoishi ni tofauti sana na maisha anayoishi mtu wa kijijini, mtu wa mjini. Wa vijijini anaweza akawa na chakula kingi, lakini kutokana na mazingira yale ya kijijini akashindwa kutengeneza utaratibu mzuri au kula vizuri, kwa sababu tu hana taaluma hiyo au mazingira yake sio rafiki. Hili ni jambo muhimu sana, nimeona kwenye siku ya leo niweze kulizungumza. Nimepata fursa ya kuzungumza machache, nilizungumza jambo hili ambalo litakuwa na tija na faida kwenye familia zetu au kwenye maisha yetu, kwa sababu T.R Msigwa kazi anayoifanya au shughuli anayoendelea nayo inagusa jamii, na kugusa jamii ni mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini anawezaje kuwa na maisha mazuri au anawezaje kuwa na mahusiano? Lazima utizame mazingira yake yote. Leo kuna baadhi ya kaka zetu, kuna baadhi ya dada zetu wanafanya biashara ya kujiuza. Kuna watu wanapenda biashara hiyo na kuna watu hawapendi biashara hiyo. Anafanya biashara hiyo kwa sababu hana njia nyingine ya kutafuta kipato. Anaona njia bora na pekee ni yeye kuuza utu wake au kujiuza kwa lugha nyingine. Ndio moja, kujiuza utu wake. Kwa hiyo kama una akili timamu au una matumizi sahihi ya akili au ya thamani ya mwili wako, unaweza kwanza ukapingana na kishawishi hicho cha kujiuza mwili wako.
Unapojiuza mwili wako, huna muda wa kumtizama mteja mzuri ni yupi, mteja mbaya ni yupi. Unakimbizana na wateja ili upate wateja wengi, ili uweze kukidhi haja ya kusomesha watoto au haja nyingineo ambayo uko nayo katika safari ya maisha yako. Hili ni tatizo kubwa linaloitafuna bara la Afrika. Kila taifa la Afrika watu wameshindwa kutengeneza uchumi madhubuti, na hapa ndio T.R.Msigwa hawathamini wasomi wengi wa bara la Afrika kwa sababu wameshindwa kutumia mali asili yao kuinua uchumi imara wa taifa lao. Katika mataifa mengi ya Afrika uchumi sio rafiki. Uchumi ukiwa rafiki, ni ngumu Mwafrika kwenda nje ya mipaka ya taifa lake kwenda kutafuta ajira. Nilikuwa katika taifa fulani, si ningependa kulitaja. Kuna mtu alikuja kunitembelea. Katika taifa hilo, anaishi katika falme za Kiarabu. Anafanya kazi kwenye falme za Kiarabu. Alipokwenda kupata chanjo kwenye taifa hilo la Kiarabu, alibahatika kuiba ile karatasi na kusoma. Akaambiwa, kwanza aliulizwa, una plani ya kuzaa karibuni? Akasema hapana. Akaambiwa ukichanjwa chanjo hii utakaa takriban miezi 6 bila kupata ujauzito. Lakini kuna madhara mengi aliambiwa asaini yakitokea kwake hana sababu au hana haki ya kushtaki kwa sababu chanjo ile ina changamoto nyingi. Nikamuuliza kama kweli hivyo ndivyo na mwenzako amefariki baada ya kurudia tena chanjo ya pili na kuna booster ya kwanza mpaka booster ya tatu ya nne. Akanambia, kaka yangu, tunatafuta kazi. Kama siningekubaliana na mawazo ya wale wa manga, natakiwa nirudi kwetu, na kwetu hamna kazi. Kwa inalazimika nikubaliane na kitu ambacho naona kabisa hakina faida katika mwili wangu na kina madhara makubwa kwenye mwili wangu, kwa sababu kwetu hakuna kazi. Maneno haya ananihadisia binti huyu aliyokuja kunitembelea kutoka katika taifa fulani la Kiarabu, ambaye yeye kule anafanya kazi takriban miaka 10 iliyopita. Alikuwa akifanya kazi kwenye taasisi fulani ya swala la anga. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo inawagharimu wa Afrika, inawagharimu baadhi ya watu ambao hawataki kutumia taaluma yao ili kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunalazimika kupata fursa kubwa zaidi ya kutoa mwelekeo au ya kuelimisha kwa lugha nyingine, ili watu waone ubora wa dawa ya 4A9 ni ipi na ina faida gani katika mwili wa mwanadamu. Najua pasipo mashaka yote yale, kuna watu lazima watakupiga vita kwa sababu ya mtazamo wao. Kuna watu watakupiga vita kwa sababu wao wananufaika na dawa zao, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli, kuwa tumeweza kuleta mapinduzi, na kazi kubwa ambayo inatufanya tuonekane tunakwenda taratibu sana ni kuelimisha jamii ambayo inatuzunguruka na inahitajika jamii hiyo kutumia dawa ya 4A9. Wenzetu wanavumbua vitu, mataifa yao yanawasaidia kwa hali na mali ili kuhakikisha ndoto zao zinakamilika kwa ukamilifu huo. Ni tofauti na mataifa ya Afrika. Mataifa ya Afrika, ukiwa na wazo mbadala, wazo zuri, utashambuliwa ili wazo lile lisifanikiwe kwa sababu umeleta kitu ambacho wenza wako au ndugu zako, jamii yako yoyote haikuleta wazo lile. Na kwa nini huwe wewe asiwe yeye au asiwe yule? Hili ndio tatizo kubwa ambalo liko katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunaendelea tukipata fursa kuzungumza machache, tuna kila sababu ya kujiuliza tulipotoka ni wapi. Lazima tutumie umakini wapi tunaelekea ili hatima ya maisha yetu yawe mazuri zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuimarisha mfumo wa afya Katika ndugu zetu ambao tunaishi nao katika safari hiyo ambayo tupo katika mchaka mchaka kila kukicha. T.R.Msigwa akipata fursa ndogo huitumia fursa hiyo kuzungumza machache ili kuweza kufikisha ujumbe wake kwenye jamii ili tuweze kufikia pale tunapokusudia. Dhamira yetu ni moja. Afrika lazima itumie dawa ya 4A9. Haina njia nyingine salama. 4A9 sio dawa endelevu maisha yako yote. Tumeona waliokula dawa endelevu katika maisha yao yote, faida gani wanapata, madhara gani wanapata? Dawa hizo wanazotumia zimetoka wapi na ni wakina nani wanatuletea dawa hizo? Unapoleta ufumbuzi, unakwamisha ufumbuzi uliokuwepo. Najua kuna changamoto hiyo, lakini Mungu yuko nasi kwa sababu tunatetea jambo la haki na tunafanya jambo la haki, na haki zaidi ni kumwona Mwafrika mwenzetu, ndugu yetu, kwa mfano Mtanzania mwenzetu, Mkenya mwenzetu, Mganda mwenzetu, Mnyarwanda mwenzetu, Mkongomani mwenzetu na Malawi na kadhalika. Yaani Waafrika ni wenzetu, ni ndugu wa Afrika. Watumie dawa ambayo kwao ni salama. Mtu mmoja aliniambia, T.R.Msigwa, itakapofahamika kwa dhati ufumbuzi wako ni sahihi, utapigwa vita sana sana sana, kwa kuwa umewadhalilisha watu ambao wao waliamini wanaweza, kumbe hawana wanalofanya. Mtu anaweza akajiita profesa lakini hana la maana analofanya. Siku zinaenda, miaka inaenda, anakula mshahara, anakula hela za lipa kodi, hakuna chochote cha maana ambacho amefanya. Ndio maana nchi nyingi za Afrika zilivyokumbwa na wingu au wimbi la corona, walikuwa hawana njia, kwa sababu taaluma zao haziwaruhusu kuwa na ufumbuzi wa maana. Wangekuwa na ufumbuzi wa maana, wangekuwa wameshatoa suluhisho la changamoto zinawakabili katika swala la afya. Niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii fupi ya kunisikiliza. Tuendelee kuelimishana, kuelekezana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.